Bwana Rajab Mwenda, yeye ni afisa uhusiano na mpango wa kutoka mpango wa Taifa Damu Salama, lakini amepatana leo na mchungaji Ruben Kingamkono. Yeye leo hii asubuhi anamwakilisha mkurugenzi wa huduma za vijana kanisa la Adventist wa Sabato jimbo la Mashariki na Kati mwa Tanzania. Tunakuja hapa asubuhi. Kwa nini iko hapa? Ni jambo la kuwashukuru na kujivunia viongozi wote ambao wameweza kuhamasisha ndugu zetu wa Sabato kuhakikisha kwamba waliweza kushikana kwa pamoja na hatimaye kutoa mchango wa damu salama. Inawezekana wewe pia ukaguswa kwa hili katika aina ya unapoabudu, kwa maana kanisa, msikiti na sehemu mbalimbali, ama vyuo, sehemu ya kazi, mashirika mbalimbali ya serikali, mkafanya hivi kama walivyofanya ndugu zetu kutoka kanisa la Waadventisti wa Sabato walivyofanya. Tutazungumza kwa kina. Hakika kuna kila sababu ya kuwashukuru, lakini pia tunakushukuru wewe ambaye utasikiliza kipindi hiki mwanzo hadi mwisho na ukaguswa, ukafika sehemu ambapo unatakiwa kuchangia damu kwa ajili ya kuokoa maisha ya mama na mtoto na wale ambao wanapata majeraha. Karibuni sana kwenye kipindi.
Asante sana.
Karibu sana kwenye kipindi.
Asante sana.
Nianze kuongea na Rajab.
Ndio.
Wewe ndiye mwenyeji wa kipindi hiki, kwa maana unaiwakilisha serikali hapa katika hili swala zima, lakini pia nikushukuru kuambatana na mchungaji kuja hapa kutoa ushuhuda nini kimefanyika kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata damu iliyo salama na kujenga ari na moyo wa kujitolea. Nikukaribisha wewe, karibu. Nini kimejiri mpaka leo tuko mezani hapa?
Asante sana Bwana Kilala. Jumamosi iliyopita tarehe 19 mwezi wa 3 ilikuwa ni siku ya matendo ya huruma, ambapo wenzetu waumini wa Sabato walijitolea kuchangia damu kwa hiari sehemu mbalimbali hapa nchini.
Ndio.
Na kwa kusema ukweli mwitikio ulikuwa ni mkubwa, kwa sababu mikoa mingi hapa nchini, kwa mfano Dar es Salaam, Morogoro, Dodoma, Pwani, Iringa, Mbeya, Mwanza, Mara, kule Kigoma, Tabora, Manyara, Arusha, kwa sehemu mbalimbali hapa nchini walijitoa kwenda kuchangia damu. Na sisi lengo letu lilikuwa ni kukusanya chupa kwa siku hiyo, chupa za damu 3,000 ambazo zingetumika kwa ajili ya kuokoa maisha ya wahitaji, kwa sababu mahitaji ya damu ni makubwa. Na tunashukuru Mungu kwa mwitikio wao, tuliweza kukusanya chupa 2,225 kutoka katika hiyo mikoa. Kwa hiyo hii ni zaidi ya asilimia 50 ya lengo, yani ni zaidi ya asilimia 50 ya lengo ambalo tulikuwa tumejiwekea. Kwa kusema kweli, nachukua nafasi hii kuweza kuwashukuru sana na kuomba vikundi vingine, kwa sababu waweze kujitoa na wenyewe na kuiga mfano ambao wenzetu wa Sabato wameufanya kwa kuchangia damu kwa hiari. Kwa kusema kweli wamejitoa sana. Sasa kuna makundi mbalimbali katika jamii. Tunashukuru Mungu kuna kundi la jamii ya Al-Islam JAI ambao wao na wenyewe wanajitoa kuchangia damu. Kuna Koja Shia huwa wanajitolea kuchangia damu. Kwa hiyo tungependa sasa na makundi mengine yaweze kuiga mfano, yaweze kujitoa kuchangia damu, kwa sababu mahitaji ya damu ni makubwa. Lengo ni kuchangia damu ili tuweze kuokoa maisha ya wahitaji wa damu hospitalini. Swala la uchangiaji damu ni jukumu letu sote, tusiwaachie watu fulani ambao wao tuseme ndio wana jukumu la kuchangia damu. Mtu yoyote Watanzania inabidi tujenge utamaduni wa kuchangia damu kwa hiari, tuchukulie kama ni jukumu la kila mtu.
Haya, mpenzi mtazamaji, tumemsikia hapa ndugu yetu, kaka yetu, rafiki yetu wa karibu Rajabu Mwenda. Yeye nilivyomtambulisha ni afisa uhusiano mpango wa damu salama. Yeye yuko hapa kutueleza kwa nini kimefanyika hiyo tarehe ya 19 mwezi wa 3 mwaka huu wa 2000, kwamba nini kimefanyika. Ndugu zetu wa Sabato ndio hivyo wamefanya, wamekutana. Mchungaji, niongee na wewe. Katika siku hiyo moja mmeweza kufikia malengo zaidi ya asilimia 50. Tunafahamu nini hasa chachu ama nini hasa kitu ninyi mmeamua kuwashirikisha waumini wenu mkatia moyo na hatimaye mkachangia damu kwa zaidi ya asilimia 50 katika lengo ambalo mmejiwekea? Karibu.
Asante sana Bwana Kilala. Sisi katika kanisa la Waadventista wa Sabato tunaamini kwamba ibada ni huduma kwa jamii. Hiyo ni ibada ya kweli. Mungu anategemea kwamba watu waliopo hapa duniani wanaomwamini, wanaomwabudu kwamba watamwakilisha. Kama vile anavyosema kwamba Nyinyi ni nuru ya ulimwengu. Nuru yenu na iangaze, watu waone matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu wa mbinguni. Kwa hiyo tunaamini kwamba pia tunaamini kwamba afya ni jambo la msingi ambalo Mungu anataka watu wake wawe nayo. Afya sio swala tu la mtu kujitakia tu yeye mwenyewe afya, lakini Mungu anataka watu wake wawe na afya njema, kwa sababu hawawezi kumwabudu, hawawezi kumtukuza wakati wanaumwa. Kwa hiyo tunajiona sisi kama ni jumuiya ambayo ina wajibu wa kumwakilisha Mungu katika kuhakikisha kwamba afya za watu zinakuwa bora kadri iwezekanavyo. Kwa hiyo kutokana na imani hiyo tunaamini kwamba tunatumia kila fursa inayopatikana ya kuhakikisha kwamba tunachangia katika kuboresha afya za watu. Na kwa hiyo sio kutoa damu tu, tunafanya mambo mengi, tuna mahospitali, tunafundisha watu kuishi maisha yenye afya njema. Kwa hiyo hili ni moja tu katika hii siku moja ya matendo ya huruma ambayo inafanyika ulimwenguni kote, sio Tanzania tu. Ni ulimwenguni kote, kila mahali ambapo kuna Waadventista wa Sabato, siku hiyo zilifanyika shughuli mbalimbali za kufanya matendo mema, matendo ya kuhurumia watu ambao kwa bahati mbaya wameingia katika hali ambayo si nzuri sana kama sisi wengine.
Aha, mngeweza kufanya mambo mengi siku hiyo, matendo ya huruma, mngeweza kwenda kutembelea watoto yatima, mngeweza kwenda kufanya usafi katika sehemu mbalimbali, bado ni matendo ya huruma, mngeweza kwenda kufanya mambo kadha wa kadha, lakini kwa nini ikawa damu salama? Nini kilichowagusa mpaka tuchangie damu?
Hayo mengine pia tumeyafanya.
Ndio.
Hiyo wiki nzima yote kabla ya tarehe 19 tulikuwa katika sehemu mbalimbali tukisaidia wazee wenye nyumba mbovu, tukisaidia kusafisha mazingira, tumekwenda siku hiyo. Sio wote walikwenda kutoa damu. Wengine ambao hawakujiona kwamba wanaweza kutoa damu walikwenda kwenye vituo vya watoto yatima, walikwenda magerezani, walienda sehemu mbalimbali. Kwa hiyo lakini hili la damu linapata mwitikio mkubwa zaidi kwa sababu idara inayosimamia jambo hili katika kanisa letu ni idara ya vijana.
Ndio.
Na vijana ndio kundi ambalo linajikuta wana afya nzuri, ni watu ambao wanajiona kwamba wana uwezo mkubwa zaidi wa kutoa damu labda na afya zao zisitetereke. Lakini pia jambo lingine ni kwamba unajua Bwana Yesu alisema kwamba mmepata bure, toeni bure. Katika vitu ambavyo ni vya bure kabisa, unahitaji kula mchicha tu halafu damu yako inakuwa ya kutosha kabisa. Katika vitu ambavyo unaweza ukatoa na wala usisikie kupungukiwa, basi ni damu. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho mimi nilikuwa ninadhani kwamba ingekuwa ni rahisi sana kwa kila mtu anayefikiri kwamba anamcha Mungu, kilikuwa ni kitu ambacho kingekuwa ni rahisi kabisa kutoa. Tunaposikia wito wa kwamba jamani, kuna damu inahitajika mahali fulani, basi lingekuwa ni jambo ambalo sio kwa waumini tu wa kanisa fulani, lakini kwa kila mtu kwamba inahitajika damu. Hata tungesikia tu kuna ajali imetokea mahali fulani wanahitaji damu, mimi nilidhani kwamba kungetokea foleni kubwa haraka haraka, watu wanasema kwamba mimi niko tayari kutoa damu kuokoa maisha ya hawa watu. Kwa hiyo ni jambo ambalo linafanyika kwa urahisi zaidi kuliko mengine.
Aha, nikushukuru sana maelezo unazungumza, lakini labda naomba nifahamu hili pia. Kwa vijana na watu walikuwa wengi sana, hasa hivi kumbe kuchangia damu anakuwa kama mzito hivi kwenda kufanya hilo zoezi. Naomba mtumie lugha gani kuwaelimisha waumini wenu ama kuwashawishi waumini wenu hapo katika makanisa yenu ya Adventist wa Sabato kuhakikisha kwamba watu wanajitolea kwenye damu? Nini hasa kilikuwa ni kwanza mlianza mahubiri, wakashika mahubiri wakaelewa kwamba ulipewa bure tu ni bure, ama ni kwamba kila mmoja aliguswa kwamba hapana, tunataka tuchangie damu tuokoe maisha ya wahitaji wa damu?
Moja ni katika moja kati ya mafundisho makuu ya kanisa letu ni afya. Kwa hiyo ni jambo ambalo linasisitizwa sana. Tunaamini kwamba kutokujali afya pia kunaweza kusimpendeze Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni kwamba afya ni jambo ambalo tunalitilia msingi sana. Na kwa mtazamo huo Tunafundisha watu wetu wao wenyewe kuishi maisha ambayo ni ya afya kabisa. Lakini pia tunawafundisha watu wetu kujali afya za watu wengine. Huo ni wajibu wetu wa kidini, kujali shida za watu wengine, ziwe ni za kiafya au ziwe za namna nyingine, lakini kujali na kuhakikisha kwamba hawa watu tunasaidia kuwaondolea watu wengine shida zao. Na eneo moja ambalo watu wana shida sana ni eneo la ugonjwa. Watu wanaugua na waumini wetu wanaamini kabisa kwamba